Roho ya Bwana imeujaza ulimwengu.
Yesu Kristo baada ya kufa, wanafunzi wake walisambaratika, wakaenda wakajifungia ndani, wakawa hawatoki nje, kwa sababu walikuwa wanaogopa kukamatwa na Wayahudi. Manake bosi wao ameshakamatwa tayari, ameuawa, watafanya nini sasa? Hawana la kufanya, na yule ndio alikuwa tegemeo lao. Siku 8 baadaye, baada ya Yesu kufariki, milango imefungwa, wako ndani. Yesu akashuka katikati yao, akaongea nao mambo mengi sana, na mambo mawili aliongea nao ya muhimu. Akamwambia, nitamuomba Baba awaletee msaidizi ambaye atawatia nguvu, ujasiri wa kuweza kuishi na kumtukuza Baba. Huyu ni ROHO MTAKATIFU, mtaishi naye milele. Mimi nakwenda kwa Baba kuandalia makao, ili pale nitakapokuwa mimi na ninyi muweze kuwepo. Akaondoka zake. Ikatokea siku ambayo inaitwa siku ya Pentekoste, mitume wakiwa wamekaa wanatafakari, mara ikaja nguvu fulani ndani ya mioyo yao, ikawajaza ujasiri wa kutokuwa na hofu tena. Ndio ROHO MTAKATIFU amewashukia, hawajamuona, lakini tu ile imemtokea ile nguvu. Kwa mfano hata wewe inaweza kukutokea, inaweza kuwa mahali unawaza tatizo kubwa sana, alafu ghafla unapata solution ya hilo tatizo, unaanza kufurahi na kucheka, solution imepatikana, una move forward na kile ambacho kimekuingia moyoni mwako. Huyo ndio ROHO MTAKATIFU alivyoingia mitume na wakapata ujasiri wa kuweza kuhubiri tena habari za Yesu, wakati Yesu physically hayupo tena, lakini spiritually, kiroho yupo kupitia ROHO MTAKATIFU. Sasa tumepata mafundisho mengi sana kuhusu ROHO MTAKATIFU, lakini mafundisho mengi yanakuwa kama vile yanatupa sisi waumini fumbo kwamba ROHO MTAKATIFU kumwelewa ni ngumu sana, ngumu sana. Sasa kama hao wachungaji wameweza kuelewa maana ROHO MTAKATIFU, kwa nini wasitupe ROHO MTAKATIFU na sisi kwa hiyo njia walioelewa wao nyepesi, na sisi tukaelewa tukaishi kwa kufuata minaji ya ROHO MTAKATIFU? Mungu alituleta duniani, alimleta Yesu kwa ajili yetu sisi. Kila alichofanya Mungu kwenye dunia hii alikifanya kwa ajili yetu sisi wanadamu. Sasa kama ametuleta duniani, halafu iweje tena yeye Mungu huyo atupe ugumu wa sisi kumuelewa yeye? Hapana, lazima atumie njia rahisi ya kutuelimisha sisi tuweze kumfahamu yeye, sio njia ngumu. Yesu Kristo katika mahubiri yake mengi sana alikuwa anafananisha mambo ya mbinguni na mambo ya duniani. In a simple way, Yesu alikuwa mwalimu na watu wakaelewa. Akasema ufalme wa mbinguni umefanana na wanawali 12 walikuwa wakimsubiri bwana harusi, wengine taa zao zina mafuta, wengine hazina mafuta. Akaelezea kwa kirefu. Ufalme wa mbinguni umefanana na mkulima, huyu alipanda mbegu kwenye konde lenye rutuba, huyu alipanda juu ya mwamba. Anatoa mfano, anafananisha ufalme wa mbinguni na duniani, kwa sababu yote tunafanya hapa duniani kwa ajili ya utukufu wa Mungu na kwa ajili ya maisha ya mbinguni. Sasa lazima somo liwe rahisi tuelewe, haiwezi kuwa ngumu. Maisha ni mafupi. Mtu anakuwa na miaka 17 bado ni mtoto, baadaye anakuwa kijana, miaka michache anakuwa mtu mzima, anaondoka duniani. Sasa lazima apate ukombozi wa kumjua Mungu wake, aweze kuishi na ROHO MTAKATIFU. Sasa mimi nataka kuifafanua ROHO MTAKATIFU kwa njia hii. ROHO MTAKATIFU mimi namchukulia kama vile sheria za nchi. Sheria za nchi hazionekani, hazishikiki, lakini tunazitii na kuziheshimu, tunaogopa adhabu yake. Na amri za sheria za serikali ndio zinasapoti amri za Mungu kwa kiasi kikubwa, kwa sababu utakapofanya dhambi ya kuiba unajua kwamba kuna jela. Unapofanya dhambi, unaposema uongo unajua kwamba kuna jela na adhabu inakusubiri. Lakini kwa Mwenyezi Mungu kuna adhabu ya makosa, lakini hatujui Mungu anatuadhibu vipi. Tunaambiwa kuna moto, wengine wanasema hivi na hivi, hatujui. Natoa mfano mmoja.
Mimi hapa Fred Uisso, labda niko na JB, tuna pesa, tuko mahali tunakula bata, magari mazuri yapake pembeni, tuna bastola viunoni, alafu anatokea polisi mwanamke kavaa tu nguo za kipolisi, tena zichafu chafu, labda zimechakaa chakaa, anasema mimi ni Koplo Helen, anatoa kitambulisho, mnashukiwa kwa kosa hili na hili na hili. Definitely hatuna ujanja, tutatoa mikono, hatufunge pingu, hatumwogopi yule polisi. Tunachoogopa ni sheria ya nchi, kwa sababu tukikataa tumeshafanya kosa, tukifanya fujo tumeongeza kosa, adhabu nyingine tena inatukabili mbele yetu. Kwa hiyo tunatii ile sheria. Holy Spirit, spirit kwa njia nyepesi ya Kiswahili ni mzuka, bashasha, mzuka ambapo jambo ambalo unamzuka nalo unataka kulifanya kwa namna ambayo umeielewa wewe, umeikubali wewe. Yesu alibrandi Holy Spirit kwa sababu ni mzuka unaohusiana na mambo ya kiroho, akaita ROHO MTAKATIFU, mzuka. Sasa mzuka ule ndio unakuongoza wewe katika yale ambayo unayaamini. Na sisi ROHO MTAKATIFU tutakuwa tumpokee. Walimu wa dini watufundishe kumpokea ROHO MTAKATIFU tuweze kumuishi bila kuwategemea wao. Hiyo ndio maana kuu ya ROHO MTAKATIFU. Yesu aliondoka, akabakiza wanafunzi wake pale, wakawa na ujasiri, wakahubiri dini ikaenea duniani kote miaka yote 2000 iliyopita mpaka leo. Tumeelewa ujasiri mkubwa na walifanya. Yesu hayupo tena, Holy Spirit iliwajaa ndani yao, wakaweza kufanya mambo makuu ya kumpendeza Mungu. Na sisi tunatakiwa namna hiyo. Holy Spirit, ROHO MTAKATIFU yuko popote pale, yuko Mbeya, yuko Iringa, yuko Canada, yuko Ukraine, kila mahali. Ni wewe tu unapokaa mvute Mungu wako na kuweza kumuomba katika namna ambayo wewe unamkubali Mungu, kwa sababu yote tunafanya kwa sifa na utukufu wa kimungu. Na unasali mwenyewe. Nikupe mfano mmoja. Aliwahi kunihadisia baba mchungaji mmoja. Yeye alihadisiwa na katika mambo yake ya maombi, alikutana na mama mmoja ambaye alikuwa ameolewa na waziri mmoja Mtanzania. Waziri huyo mpaka sasa hivi yupo, mtu mzima sana. Waziri alikuwa Muislamu, mama alikuwa ni Mkristo. Na familia ya waziri ilipinga sana ile ndoa kwa sababu ni ya Mkristo na Muislamu. Lakini waziri alimpenda mkewe. Wakazaa mtoto wa kwanza wakamwita Maria. After 3 years akafa. Wakazaa wa pili wakamwita Maria. After 3 years akafa. Wakamzaa watatu tena, umri kama ule tena akafa. Hawajagundua tatizo nini. Alipomzaa wa nne tatizo tena likatokea, Maria tena huyo huyo. Uchunguzi ukaenda wa kina sasa, wakagundua sickle cell. Wakati haina tiba. Basi yule mama akiwa hospitalini Muhimbili pale na mtoto wake wamelazwa, akakaa akaongea na Mungu kupitia ROHO MTAKATIFU. Na kwa sababu alikuwa anamwamini Mungu, roho yake ilikuwa connected na Mungu. Akamwambia Mwenyezi Mungu, sema tuijaze dunia, watu ndio mtaji wa kukutumikia wewe, kukuabudu. Sasa Mwenyezi Mungu, mimi kile nikipata mtoto anaondoka kwa mapenzi yako, basi nakuomba Mwenyezi Mungu angalau uniachie Maria huyu. Akasali we, akaishia usingizini. Akastuka alfajiri, mtoto analia, eh, eh, eh. Akajua kimewaka sasa. Mtoto mama kanyanyuka, ana pressure sasa, mtoto anaondoka, mma mma mma. Mtoto akaomba maji, akapewa maji, mtoto akanywa. Mtoto akakaa vizuri. Wakati anamhadithia yule padri hadithi hiyo, huyo Maria huyo wa nne huyo tayari naye ana mtoto. Na baadaye tena wakapata kutaka kuzaa mtoto mwingine wa tano, wakamwita Maria, akafa naye na ugonjwa wa sickle cell. Lakini maombi yake anamwambia angalau naomba uniachie Maria huyu, na Mungu akamsikiliza akamwachia Maria. Huo ni mfano halisi. Kama hiyo familia inajua mambo hayo, wanajua. Mimi nilihadithiwa na padri mmoja wa rafiki yangu, akanihadithia power of Holy Spirit. Basi ndugu zangu, hakuna sababu ya kung'ang'ania marozari, hakuna sababu ya kung'ang'ania Biblia. Rozari ni sala ya kukuongoza kusali, ni nyenzo kuongoza kusali ile sala ya rozari. Biblia ni kitabu cha kujifunza wewe habari za Mungu.
Maji ya baraka ni utamaduni wa ibada kanisani, havihusiani na uponyaji hata kidogo. Zile ni nyenzo za utendaji kazi. Matendo yako ya huruma, matendo yako ya upendo kwa binadamu mwenzio kupitia connection yako na Mungu, all time uko na Mungu, ndio jambo ambalo lina msingi na Mungu akutasaidia katika hilo. ROHO MTAKATIFU, naomba ukae ndani yetu, utie chachu ya upendo ndani yetu ili tuweze kumtumikia vyema Mwenyezi Mungu wetu na kaka yetu Yesu Kristo pamoja na sisi binadamu wenyewe kwa wenyewe. Tumsifu Yesu Kristo.
ROHO MTAKATIFU, haleluya.